Mithali 13 mstari wa 12. Mithali 13 mstari wa 12.
Nitasoma kama ilivyoandikwa, Mithali 13 mstari wa 12. Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
Amen. Leo tutaenda kushughulika na kila moyo wenye masikitiko. Ikiwa kuna kitu ambacho Mungu anahakikisha anakiweka ndani ya mtu ni expectations, matarajio. Tunaishi kwa sababu ya matarajio. You wake up early in the morning, unaamka asubuhi unaenda kazini kwa sababu una matarajio ya mwisho wa mwezi. Unafanya biashara kwa sababu una matarajio. Una count umri wako huku ukiwa na matarajio ya siku moja kuitwa mke, siku moja kuitwa mama, siku moja kuitwa baba, siku moja kuitwa mume. Na matarajio ni kitu ambacho Mungu anakiweka ndani ya mtu. Sizungumzii matarajio yako kwa watu, nazungumzia matarajio yako ambayo yanapogeuka na kuwa ndani ya moyo wako yanabadilika na kuwa ya kwako, lakini asili yake ni Mungu kuweka ndani yako. Sikiliza kwa makini. Kuna matarajio ambayo mwanadamu anayaweka kwenye vitu. Kuna matarajio ambayo mwanadamu anaaminishwa na watu. Kuna matarajio ambayo mazingira yanatengeneza. Lakini leo nazungumzia matarajio ambayo Mungu aliyawekeza ndani ya moyo wako. Kuna tofauti ya kutarajia kitu ambacho hakijatoka kwenye moyo wa Mungu kikaja kwako, na kuna tofauti wa kutarajia kitu ambacho ni Mungu alikitengeneza akakiweka kwako. Siku zote matarajio yanapochelewa, yanaposhindwa kutokea, kitu cha kwanza ambacho kinavamiwa na kinakosa utulivu na kinabeba maumivu ni moyo. Kwa sababu matarajio yanatufacilitate, matarajio yanatuwezesha kutupa tumaini la kuishi. Ukiuliza kwa nini nafanya kazi ya Mungu kwa nguvu zote, ni kwa sababu Matarajio ambayo Mungu ameyaweka ndani yangu ni kifa kuvikwa taji. Na kuna tofauti ya matarajio ambayo mtu anakutumainisha na kuna tofauti ya matarajio ambayo ni Mungu alikutumainisha. Ndio maana matarajio ambayo mtu anakutumainisha yanakuwaga ni kwa ajili ya muda fulani, lakini matarajio ambayo ni Mungu alikutazama akaiona baadaye yako, akaiona kesho yako, akaona miaka 10 ijayo utakuwaje. Kwa Mungu, mfumo wake wa kuweka matarajio ndani ya mtu ni mfumo wa kuweka picha iliyo halisi. Mungu akisema, John, 2021 kabla haijamalizika, kuna award nitakupa, kuna tuzo nitakupa. As long as imetoka kwa Mungu na ameniambia kwamba kuna tuzo atakayonipa, ile taarifa itanitengenezea picha ndani ya moyo wangu. Ikinitengenezea picha ndani ya moyo wangu, kitakachofuata ndani ya moyo ni shauku. Hii shauku itanitengenezea hamu. Hii hamu itanitengenezea mahangaiko. Haya mahangaiko yatanitengenezea deni ndani ya moyo. Vitu vingapi hivyo? Cha kwanza shauku. Shauku ndio hamu. Shauku ndio hiyo hamu, mahangaiko, deni. Kwa hiyo kinachotesa moyo uliokuwa na matarajio ni lile deni. Sasa unachokitarajia kinapotengenezwa kwa namna ya picha, hiyo picha inavyoenda kukaa ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, ili picha isiweze kuwa halisi, ni lazima hicho kitu kilichopandwa ndani ya moyo wako kinapoanza kushambuliwa, ni lazima kitu cha kwanza kitakachoangaliwa ni ile shauku, ni yale mahangaiko. Alafu inapokuja kwenye hatua ya deni, moyo huanza kuhukumika. Hapa katika hatua ya deni ndipo tunapokuja katika hali ya mtu kusema disappointment. Na hakuna eneo ambalo kumbuka hapa ninachokizungumza, sizungumzi matarajio ya mtu ambaye alikwambia atakupa hela ya kushona weaving. Nazungumza kitu ambacho Mungu alikipanda kwako kwa ajili ya mwaka 2021. Alafu kila ukicheki muda Wazungu wanasema time is makanga nini? Kila ukicheck time unaona muda unazidi kukimbia. Na siku zote matarajio yenye picha ndani ya mtu yanapoanza kufifia, kinachovamia moyo wa mtu ni pressure. Ulishawahi kujiuliza, wana wa Israel wamemuona Mungu wa Musa akijifunua kwao. Wamemuona Mungu aliyemtuma Musa akifanya ishara zilizo nyingi. Alafu Musa amepanda kwenye mlima. Musa alipopanda kwenye mlima, Musa akachelewa kurudi. Ulishawahi kujiuliza kilichogharimu wana wa Israel mpaka kuamua kutengeneza miungu ya kigeni ilikuwa ni nini? Matarajio. Kwa sababu siku zote matarajio yanapofika kwenye hatua ya kutengeneza deni, alafu moyo uliobeba matarajio ukashindwa kuhandle pressure. Ukiangalia kaskazini msukumo, unasukumwa. Kaskazini msukumo, magharibi msukumo. Moyo unaposhindwa kuhandle pressure, moyo unaposhindwa kuhandle msukumo, kuna kitu kinaitwa pressure pump. Pressure pump ni pump inayotumika kupandisha maji kwa haraka sana. Na aliyetengeneza pressure pump alikusudia kuhakikisha maji yanasukumwa kwa haraka sana. Kwa hiyo pump ni pump, lakini ili pump iweze kusukuma maji kwa haraka zaidi ni lazima pawepo na pressure. Na nielewa mpaka hapo? Kwa hiyo nilipotengeneza nyumba, maji yakawa yanaingia ndani kwa uchache. Bwana Yesu asifiwe. Maji yalipokuwa yanaingia ndani kwa uchache, hayo hayakuwa matarajio. Engineer akaniambia ni lazima tufunge pressure pump. Tukafunga pressure pump. Bomba zikawa zinakatika tu, zinapasuka. Zinapasuka. Kwa hiyo kijana wa engineer akija anafunga bado bomba saizi ile ile. Kwa ni kazi ya kutoa paving na kuweka bomba. Kutoa paving na kuweka bomba. Ndipo engineer akasema kwa mfumo tuliotengeneza toka mwanzoni, bomba zilizoko haziwezi kuvumilia pressure, ila kuna mtungi ambao unafungwa juu ya pressure pump, na huo mtungi tutauseti. Tukiuseti, maana yake hiyo pressure tutakayoiweka haitakuwa na uwezo wa kupasua mabomba. The same na moyo wenye matarajio, Mungu huhakikisha anatengeneza hari ndani ya moyo wa mtu, na hiyo hari ambayo Mungu anayoitengeneza ndani ya moyo wa mtu anaitengeneza kutokana na kiwango cha huyo mtu kilichopo ndani ya ile picha aliyoiweka kwake. Narudia tena, pressure nitakayokuwa nayo haiwezi kulingana na pressure ya Lewis, kwa sababu ndani yangu Mungu anapoweka picha anaweka na capacity. Bwana Yesu asifiwe. Okay, labda mfano mwingine utanielewa. Wangapi wana mafriji hapa? Haya. Friji unapoweka kuna kifaa cha umeme kinaitwa hivi nini? Kwa ajili ya control umeme ukiwa mkubwa usifanyaje? Stabilizer, eh? Ile stabilizer ni kwa ajili ya kucontrol pressure ya umeme ikiwa kubwa isichome nini? Kifaa cha umeme, si ndio? Mungu anapoweka picha kwamba ndani ya mwaka 2021 malengo yangu ni haya, maana yake yale malengo unapoyapeleka madhabahuni pa Mungu, kitu kikubwa ambacho Mungu anakiachilia kwako ni ile picha.
juu ya hayo malengo. Kwa kuwa hayawezi kutokea kwa wakati mmoja, na kwa kuwa mwaka una miezi 12, kitu ambacho Mungu anakiachilia ndani ya moyo wa mtu ni uwezo wa kuhandle pressure. Wakapoendelea mpaka hapo. Nataka unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe. Kuna kitu nakisikia ndani ya moyo wangu sana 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 sana. Mungu anaposema 2021, nataka huyu mtu afanye 1 2 3. Unaandika prayer point zako. Unapoandika prayer point zako, unatolea na sadaka. You fast, unafunga, unaomba. Mungu anachokihakikisha ndani ya moyo wako, anatengeneza uwezo wa wewe kuhimili yale mahangaiko, uwezo wa wewe kuweza kubeba ile shauku na kuhimili mahangaiko, na uwezo wa wewe kuwa na subira juu ya lile deni ambalo yeye anakuwa ameliweka ndani yako kupitia yale matarajio ambayo unakuwa nayo. Lakini katika hali hiyo ya kusubiria ulichokitarajia, kuna external pressure, kuna msukumo wa nje ambao siku zote unashindana na ule msukumo ambao Mungu aliuweka ndani yako. Na hakuna, I'm telling you, ikiwa kuna kipimo kikubwa cha matarajio katika maisha ya mwanadamu yoyote yule aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, ni kuhandle pressure ya nje. Ndio maana wazungu wanasema never say never. Never say. Unaweza ukasema mimi na ability ya kuhandle pressure ya nje. Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia, kilichotarajiwa kikikawia. Nimekwambia kilichotarajiwa kinaachiliwa na Mungu ndani ya moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotarajiwa ni kinaachiliwa. Sasa kwa nini kilichotarajiwa kinapokawia moyo wa mtu huugua? Kinachougua ndani ya moyo wa mtu ni lile deni, kwa sababu moyo unakuwa una shauku ya kuona picha iliyo halisi. Bwana Yesu asifiwe. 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 Haleluya. Kilichotarajiwa kinapokawia. Na kwa nini moyo? Sababu pressure ya nje ikishinda pressure ya ndani, bomba zinapasuka. Israel wanamwamini Mungu wa Musa. Musa anapanda mlimani, anakawia. Ghafla shauku aliyokuwa nayo inatengeneza mahangaiko ndani yao na deni ndani yao. Alafu vitu vyote vitatu vinatengeneza maamuzi. Maamuzi yanayotengenezwa siku zote kwa sababu ya pressure ya kile ulichokitarajia kukawia. Siku zote maamuzi hayo hayaleti matokeo halisi.
Narudia tena, maamuzi ya kile ulichokitarajia, pressure inapokuwa ni kubwa, pressure ya nje inapokuwa ni kubwa, pressure ya nje inapokuwa ni kubwa, maana yake pressure hiyo inalenga kuharibu kile kilichopo ndani. Kumbuka, Mungu anapokupa picha, maana yake hawezi akaweka picha ndani ya moyo wako kama hajakumilikisha hiyo picha. Mazingira ya nje siku zote ni kushindana na ile picha ambayo Mungu ameweka ndani yako. Picha ya kuwa mfanya biashara. Umefanya biashara Januari mpaka Novemba, unadaiwa SACCOS, unadaiwa Tukopeshe Limited, unadaiwa Pride, unadaiwa Finca, unadaiwa benki. Lakini picha ulioanza nayo mwezi wa kwanza ya kwamba mwaka huu biashara itakuwa ni nzuri. Mazingira ya nje yanaweza katengeneza pressure ya wewe kubadilisha aina ya biashara, alafu ukaenda kwenye biashara ambayo haikuwa kwenye matarajio yako wakati una seti malengo yako kwa Mungu aliye hai. Wangapi wanaelewa mpaka hapo katika jina la Bwana? Haleluya. Kwa hiyo kinachotarajiwa kinapokawia, kitu cha kwanza ambacho kinalengwa kuharibiwa ni moyo. Na kwa nini pressure ya nje hulenga kuharibu moyo? Pressure ya nje hulenga kuharibu moyo ili kuharibu mahusiano ya mtu na Mungu. Mwambie jirani yako nilichokisema. Pressure ya nje. Mgeukie tu kanisani, sisi we are family. Mgeukie tu. I'm telling you. Ni rahisi kusema na muamini Mungu aliye hai kukiwa hakuna pressure. Narudia tena. Ni rahisi kusema na muamini Mungu aliye hai kukiwa hakuna pressure. Ni rahisi kusema na kuamini Yesu tu. Ninaamini neno moja unaloliamua linakamilika. Siku moja tukiwa tunakuja Dodoma, nilikuwa kwenye gari yetu ile na vijana wangu, kuna nyimbo wakawa wanaisikiliza. Hiyo nyimbo kama nitakuwa sijakosea, mwimbaji anaimba, hata sio watoto wangu wakifanya nini sitakuacha. Sasa kuna mmoja akawa anaimba kwa kuirudia, nikamwambia it's very easy kuimba ukiwa haujaingia kwenye pressure ya namna hiyo. Siku zote pressure ya nje hulenga kuharibu uhusiano wa mtu na Mungu. Na kwa kuwa muhimili wa matarajio yako kutokea unajengwa na uhusiano wako na Mungu, pressure ya nje, msukumo wa nje unapokuja kuharibu uhusiano wako na Mungu, maana yake unakuja kuharibu moyo wako wa ibada. Narabasa. Na kwa kuwa kwenye moyo wa ibada ndipo jikoni, ibada ndiyo jiko la kuivisha ukamilifu na utoshelevu wa hiyo picha. Ndio maana Biblia inasema kile ambacho unachokitarajia kinapokawia, sio akili upate shida. Mtu anapokuambia na stress na depression, kinachopata stress, depression inayosababishwa na stress ni moyo. Ni sawa kichwa kikuuma, unafikiria cha kwanza moyo wako na kudrive kunywa headaches. Kumbe kichwa kina a lot of things, kichwa kina makorokoro mengi. Kumbe ilikuwa tu ni unywe maji ulale. Kwa kinachokuja kuponya kichwa utakuta ni kwa sababu tu ya information iliyoko kwenye moyo wako ya kwamba ni kinywa Panadol au headaches, kichwa kinatulia. The same na matarajio. Matarajio yanapochelewa, tiba pekee ni iko kilichochelewa kuja kwako. Biblia inasema kilichotarajiwa kikichelewa, kikikawia. Biblia inatumia neno kukawia. Moyo huugua. Moyo huugua. Kuna mwaka fulani ikafika mahali nikasema wacha nijifanyie assessment. Ni kwamba ninakosea kuomba. Ni kwamba ninapoanza mwaka na Mungu akaachilia neno ndani yangu, simsikii vizuri. Kama kufunga, nilikuwa nafunga. Kuomba, nilikuwa naomba. Nikajua no, nina viporo vingi sana kwa Mungu. Na nikajifanyia na analysis, nikagundua viporo vyangu vingine vinafaa kupasha, vingine vimechacha. Muulize mwenzako, viporo vyako hivyo matarajio vinafaa kupasha au vimechacha? Leo Bwana akanituma niinue moyo wa mtu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hiyo ni baada ya kuwa natembea kwa mguu distance ndefu, nimetoka kufanya huduma na sina usafiri, lakini kila mwaka kwenye prayer point zangu naandikaga, Father, I possess. Nikipita barabarani nikiona gari nzuri nasema horabashatara, I possess you. Nikitembea mashariki nikiona gari nasema yes Lord, yes Lord, you are able, you are able Father, you are able. Huku unajifariji, unapiga azimio la Arusha, jasho linatoka, maisha yanaendelea. Nikajigundua napoona Mungu hanibariki na gari, moyo wangu huugua. Alafu nahama hapo kabla Mungu hajakamilisha, nahamia kwenye lingine. Napokuja kukumbuka tena wakati nagombania gari niwahi mahali, ile hasa ya kupigana vipepsi na vikumbo pu pu pu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka na prayer point, na prayer point, na prayer point. Lakini unakuta ni kiporo ambacho hakifai kupasha. Kwa sababu siku zote kinacholengwa moyo unapougua juu ya kitu ambacho ulikitarajia ni stamina yako kuondoka. Napozungumza stamina yako kuondoka, juhudi na bidii kuondoka kwayo kwenye kile ambacho ulikitarajia. Narudi nyuma, narudi nyuma. Nikahama mawazo kwenye gari kubwa, nikasema Baba, usinibariki hata na kastareti tu. Kwanza Mungu, stareti haili mafuta. Unaweza ukaona nikaanza kumu underestimate Mungu. Kama Mungu, stareti haili ni? Ni sawa mwingine hapo unasema Mungu usinijalie tu hapa Dodoma sasa hata pale Ilazo au Kisasa. Sasa hivi nimeanza kujoja maeneo ya Dodoma.
Pale Ihumwa sinakuja kuwa mkazi. Mungu si hata nijenge kibanda. Tena unasema kibanda sio nyumba. Hata nijenge kibanda cha vyumba viwili tu vinanitosha. Tayari una underestimate, unashusha kiwango cha matarajio. Na unaposhusha kiwango cha matarajio, pressure ya nje inapokuja, ni rahisi ukapata msukumo, na huo msukumo ukakuongoza exactly ukaenda kukopa hela ya kujenga vyumba vingapi. Alafu wakati unaomba huku kwa habari ya umiliki ulisema, Baba, fedha na dhahabu ni mali yako. Haleluya. Haleluya. Nilipogundua na viporo vinafaa kupasha, vile ambavyo havifai kupasha, ilibidi nilipokuwa navuka msimu wa mwaka mwingine kwenda mwaka mwingine, nilie tu na rehema. Kwa sababu Mungu akiangalia yale matarajio hayakuwa ya kwangu, ni yeye aliyaweka kwangu. Kwa hiyo kama ni yeye aliyaweka kwangu, sikiliza, matarajio yote ambayo Mungu huyaweka ndani ya mtu, Mungu huaga hayavurugi, never. Waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli, yale matarajio hayakuwa ya Mungu, yalikuwa ya kwao. Ndio maana Mungu aliweza kuwavuruga ruga. Na siku zote ruga inapobadilika kwenye kinywa chako juu ya kile ambacho ulikuwa unakitarajia, jua kabisa confusion imeingia. Ulikuwa ukienda ofisini siku zote kwenye moyo wako unajua wewe ndio manager, na bado hujawa manager. Confusion inapoingia, you don't see yourself again as a manager. Unajiona we mwenyewe kama mtu wa kawaida. Kuna kosa moja nitakupa kwa parable la kwangu. Picha niliyokuwa nayo nilipoiwasilisha kwa mchoraji, mchoraji alipochora akaileta, nilipomleta mhandisi tukashauriana, mhandisi naye akatumika na pressure ya nje ya mfuko wa shekeli, akaniambia tu summarize tu hili jambo hapa, tufanye hivi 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 hivi. Lakini cost ya kusummarize hilo jambo, na kama tungetumia mchoro wa mwanzoni, ile cost ingefika sawa sawa na ule mchoro wa mwanzoni. Mungu anapoweka picha ndani yako, ni mchoro anakuwa ameuweka. Na Mungu yeye ndo mchoraji mkuu. Mungu yeye ndo mchoraji mkuu. Mungu anapoweka huo mchoro, siku zote pressure ya nje na kuhakikishia waga high focus kujenga. Ndio maana siku zote pressure ya nje inapokuja kwako, usipoteze mwelekeo wako kwa Mungu aliye hai. Usipoteze macho yako kwa Mungu aliye hai, kwa sababu pressure ya nje huja kukubaliana na ile pressure ya ndani siku ambako matokeo ni tangible. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa kuna kitu ambacho adui anaweka masikitiko, anaweka confusion, ni kwenye moyo unaougua. Pale unapoona kuna jambo nilitegemea Mungu alifanye hivi na Mungu hajalifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipo renew matarajio yangu, nilipokumbuka ukienda kurenew namba ya simu, kama umesave kwenye Google, kwenye iPhone, kama umesave kwenye iCloud, unapoenda kurejesha namba yako, unarejesha na details zako. Kwa hiyo nilipo renew kwenye hiyo prayer point, Mungu ambia Mungu uliye hai ni rehemu. Nilifikiria paso, nilifikiria stareti, nilifikiria vitsi.
Lakini Mungu, matarajio yangu nilikwambia nataka gari ambayo nikisema na washa kaka nitoke Dar es Salaam niende Iringa kuchapa injili itanipeleka. Haimaanishi Mungu starlet haitanipeleka, lakini comfortability ya gari ninayoitaka haiendani na comfortability ya paso. Pamoja vyote vinatumia petroli au dieseli. He Mungu uliye hai, ni rehemu kwa jicho lako lilioko, ni rehemu kwa mtazamo ule ule ambao Mungu uliweka ndani yangu. Nikaingia kwenye toba ya namna hiyo, nikaingia kwenye maombi ya rehema ya namna hiyo. Ghafla ndani ya moyo wangu masikitiko yakaanza kuondoka. Ghafla ndani ya moyo wangu nikaanza kuona na miliki kwa chombo cha usafiri. Ghafla ghafla Mungu akaachilia mana jangwani, katikati ya jangwa akanipatia. Bwana Yesu asifiwe. Akanipatia chombo cha usafiri miaka hiyo. Ushawahi kuona umeondoka nyumbani kwenu unapokula na kulala bure, alafu umeondoka bila kitu, alafu unarudi una gari, una leseni, lakini kuendesha haujui. Bwana Yesu asifiwe. Nikapigia jamaa mmoja, nikamwambia uko wapi? Nikamwambia hebu njoo Lumumba hapa haraka, aga na mke wako na PDM yako ya wiki nzima, unipeleke mahali tukachape injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. How many times in your life Mungu alichora ramani, ukaibeba ramani karabasha, alafu pressure ya nje. Ulishawahi kujiuliza Kristo ana picha ya ukombozi ndani yake, kwamba amekuja kuishi kwa sababu ya ukombozi. Leo nilikuwa na share na watumishi hawa historia yangu ya huduma, historia yangu ya huduma. Nilikuwa na share nao mpaka machozi yananitoka ndani ya moyo wangu. Nikawa na share nao kwamba kuna mahali nilifika, niko njia panda, pressure ya nje inalenga kuniondoa, lakini ndani yangu kuna pressure ilibakia kidogo, na hii pressure iliyobakia kidogo ilikuwa tu inanionyesha wema wa Mungu, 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 wema wa Mungu. Lakini pressure ya nje inanionyesha ya kwamba haufai, acha, haufai, acha. Nikamwambia mpaka kuna mtu akaniita akaniambia injili imekushinda, nenda kalime mapapai na mboga za majani. Pressure ya nje. Lakini kila nikirudi kwenye maombi, na usifikiri kipindi hiko unakuwa na nguvu ya kuomba. Nikirudi kwenye maombi nikipiga goti, ni kama kisu kinapita ndani ya moyo wangu, ni kama mshale unapita ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu. Kwa ghafla nikawa nabadilisha aina ya maombi, nikawa namuelezea tu Mungu ukuu wake, ukuu wake, ukuu wake, ukuu wake. Mungu nakushukuru. Mbona kuna siku Mungu nilisimama kwenye mkutano na ukaponya mtu. Mbona kuna siku Mungu nilisafiri nikanyeshewa na mvua nikiwa nahubiri kule kijijini na Mungu ulinikinga. Nilihubiri katikati ya mvua siku tatu na sikuumwa. Wewe maana yake Mungu upo. Nikawa najaribu kumuonesha Mungu juu ya ukuu wake. Ghafla moyo ukaanza kupona, moyo ukaanza kupona, moyo ukaanza kupona. Kwa sababu vita kubwa ya matarajio ni kwa muhusika kupoteza mwelekeo na kuelekeza juu ya maisha ya kumwamini Mungu, juu ya kile amechokiweka ndani yako. Unajua ni rahisi ukafurahia ninaposhika maiki hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wangu ananiambiaga Pastor John, mtoto wangu wa kwanza Pastor John, anataka Pastor John. Alafu nikicheka ananiambia I'm also Pastor Jaden. Namwangaliaga mwanangu. Siwezi nikamkatisha tamaa. Lakini Mungu namuuliza Mungu, ni kweli Mungu amemuita mwanangu? Siku zote jaribu haliji nje ya matarajio yaliyoko ndani yako. Na ili jaribu lije, ni lazima unafika mahali uko njia panda. Ndani ya lile tarajio lako Na ikiwa kuna kitu ambacho nimekigundua adui anakifanya sasa hivi kwa kasi sana, ni kuzimisha matarajio ya watu na kupanda masikitiko ndani ya mioyo ya watu. Moyo uliotarajia ukamilisho wa ujenzi wa ramani fulani. Kumbuka, sio wewe uliyechora hiyo ramani, ni Mungu anakuwa ameichora hiyo ramani. Kwa hiyo kama Mungu ameichora hiyo ramani, maana yake Mungu anajua kanuni zote za ujenzi wa hiyo ramani aliyoiweka kwako. Biblia inasema kuna saa Israeli walikaa asubuhi mpaka jioni na wanasubiria wingu lishuke. Maana yake wingu linaposhuka ndani ya hema, kuna namna wataendelea na safari, lakini wingu lisiposhuka hawataendelea na safari. Na maandiko yanasema wingu lilikuwa linashuka si kwa amri ya Musa, kwa amri ya Mungu. Siku zote Mungu anapoweka tarajio, tarajio hilo aliwi kwa amri yako, linakuwa ni kwa amri ya Mungu aliye hai. You cannot be somebody until you have been in the certain process. Hauwezi kuwa mtu fulani pasipo kupitishwa kwenye mchakato wa kupimwa juu ya hiyo ramani ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kwa sababu Mungu anachokiangalia juu ya ramani aliyoiweka ndani ya moyo wako ni ukamilifu wa wajenzi wa hiyo ramani. Na ni Mungu anayeachilia wajenzi wa hiyo ramani. Ndio maana Mungu akikupa tarajio, hakikisha hauliweki tarajio kwa watu, unaliweka kwake. Hakikisha hauliuzi tarajio kwa mtu yoyote, unaliweka tarajio kwake. Kwa sababu ukiweka tarajio kwa watu ni rahisi ukatoka kwenye mwelekeo. Ni rahisi ukatoka kwenye mwelekeo. Ni rahisi ukatoka kwenye mwelekeo. Israeli waliweka tarajio lao kwa Musa, na Musa akapanda juu ya mlima, na Musa akachelewa kushuka. Ghafla wakageuza tarajio lao, maamuzi yao yakabadilika, yakaelekea kwenye miungu ya kigeni. Karabashata. Na mimi nakuombea jioni hii ya leo, na mimi nakuombea jioni hii ya leo, kila tarajio lilioko ndani ya moyo wako, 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 haijalishi limechelewa, haijalishi halijatokea, haijalishi limekwama, usitoe tegemeo lako kwa Mungu aliye hai. Usitoe tegemeo lako kwa Mungu aliye hai. Lijapokawia lingoje, lijapochelewa lingoje, na Mungu akupe hiyo neema ndani ya moyo wako. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humshindania na yote. Haimaanishi tutapitia mateso, haimaanishi tutapitia mchakato mgumu, lakini moyo wako usiache kumtarajia Bwana. Hakuna ambaye amemtarajia Mungu na Mungu akamsahau. Hakuna aliyemtarajia Mungu na Mungu akamtupa. Hakuna aliyemtarajia Mungu na Mungu akafunga milango. Kila aliyemtarajia Mungu na moyo wake ukaacha kuzimia, Mungu humpa zaburi ya kuimba. Mungu humpa zaburi ya kuimba. Mungu humpa zaburi ya kuimba. Biblia inasema bali haja ya mtu ikipatikanika ni mti wa uzima. Ninauona mti wa uzima ndani ya moyo wako. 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 Haijalishi umefika mahali umemwambia Mungu, ikiwezekana niondolee kikombe hiki, ikiwezekana niondolee matatizo haya, lakini Mungu akikuangalia ndani yako akuoni kama dhaifu, anakuona kama shujaa, anakuona kama jabari, anakuona kama mtu wa kuweza. Ningekuwa sijawahi kupita kwenye mapito, ningekuwa Sijawahi kupita kwenye magumu, nisingeweza kuwa na ujasiri wa kuja kukuambia leo. Ninajua kupita kwenye magumu, ninajua kupita mahali ambako hakuna yoyote anayekuelewa, hakuna yoyote anayekutambua, hakuna yoyote anayekushikilia zaidi ya Mungu aliye hai, zaidi ya Mungu aliye hai. Ninajua kusemwa, ninajua kutukanwa, ninajua kufungiwa milango yote, ninajua kupigwa amri ya daima na wanadamu, ninajua kutengenezewa marufuku ya Farao na wanadamu, lakini sikuwahi kuondoa tumaini langu kwa Bwana. Sikuwahi kuondoa tumaini langu kwa Bwana. Sikuwahi kuondoa tumaini langu kwa Bwana. Na mimi natangaza juu yako, haijalishi tumebakisha mwezi mmoja na wiki kadhaa tumalize mwaka wa 2021, ile picha iliyoko ndani yako isifutike, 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 isiondoke hiyo picha ndani yako, isiondoke hiyo picha ndani yako. Biblia inasema Israeli walipotoka mateka wakafurahia mabikira, wakacheza kwa shangwe, lakini Bwana akawapa furaha, akaondoa masikitiko yao. Bwana amenituma jioni ya leo, akaniambia nenda ukawaambie wanangu, haijalishi masikitiko yameandikwa kwenye mapaji yao ya uso, haijalishi masikitiko yameandikwa ndani ya mioyo yao, haijalishi wamejitamkia ya kwamba watakwenda pole pole kwenye maisha yao yote, lakini mimi ni Mungu ambaye ni mponyaji. Ninakuja kuponya mioyo yao, ninakuja kurehemu mioyo yao. Haijalishi kuna vitu uliviomba ukaviachia njiani, there is a power. Kuna nguvu ndani ya matarajio, kuna nguvu ndani ya matarajio, kuna nguvu ndani ya matarajio. Yeye aliyekuamini akaweka hayo matarajio, hawezi akakutupa njiani, hawezi akakuacha njiani. Biblia inasema ikiwa wana wa dunia hii watoto wao wakiomba mikate hawawezi kuwapa mawe, how about me God? Je, mimi Mungu nitafanyaje juu yao? Na mimi natangaza juu yako, mashariki kasikie, magharibi katambue, kaskazini katambue, popote palipo na matarajio yako, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye kazi, iwe kwenye biashara, iwe kwenye afya, iwe kwenye ndoa, Jehova aweke uzima, Jehova aweke uzima, Jehova aweke uzima. Wacha niwaambie ndugu zangu katika Kristo Yesu, mwenye haki aliagi siku zote. Ndio maana Biblia inasema kilio cha mwenye haki ni usiku, wakati wa gizani, lakini furaha yake ni asubuhi. Ninaiona furaha yako, ninaiona furaha yako, ninaiona furaha yako, ninaiona furaha yako, ninaiona furaha yako kwa jina la Yesu. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Haijalishi kuna watu walibadilisha maamuzi juu yako walipoona vitu vyako vimechelewa. Haijalishi kuna watu walikuopti wakakuweka pembeni walipoona vitu vyako vimechelewa. Haijalishi kuna watu walifunga milango walipoona vya kwako vimechelewa. Haijalishi, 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 haijalishi. Lakini kitu kimoja nachokifahamu, kila bosinda rabosa, kuna uzima ndani ya matarajio yako. Hakuna mauti ndani ya matarajio yako, kuna uzima ndani ya matarajio yako. Simama hapo. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Leo Mungu anaenda kufanya operation moja sharp na haitatumia guns ndani ya mioyo. Kitu Mungu anaenda ukifanya, funika tu macho yako. Usinipite Mwokozi. Usiwe tu ni wimbo kwako, yawe ni maombi yako.
Unapozuru wengi, e Bwana, Ninaomba unisikie Bwana, unapozuru wengi. Oh, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaomba unisikie, unisikie Bwana.
Sema, peleleza moyo wangu, wewe ndio mchoraji mkuu wa ramani ya matarajio kwenye moyo wangu, ambayo yanapochelewa moyo huugua, moyo huugua. Ile shauku, yale mahangaiko, lile deni hupotezwa kwa sababu ya kuugua kwa moyo. Lakini siku hii ya leo, siku hii ya leo, siku hii ya leo, siku hii ya leo, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, kila kuugua kulikotokana na matarajio, na matarajio, na matarajio, na matarajio, na matarajio kutokutokea, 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 damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya rehema irehemu moyo wangu, irehemu moyo wangu, irehemu moyo wangu, irehemu moyo wangu, irehemu moyo wangu kwenye kila eneo ambalo nilikuwa na matarajio, kwenye kila kitu nilichokuwa na matarajio, kwenye kila eneo nilokuwa na matarajio, lakini msukumo wa nje, pressure ya nje, pressure ya nje, pressure ya nje, pressure ya nje ikaharibu matarajio, ikaharibu matarajio, ikaharibu matarajio. Sema siku hii ya leo, majira haya ya leo, kila juhudi niliyoipoteza, kila bidii niliyoipoteza juu ya lile jambo, juu ya vile vitu ambavyo Mungu aliviachilia ndani ya moyo wangu, lakini vilipokawia, vilipokawia, moyo uliugua, tumaini likaharibika, tumaini likapotea. Siku hii ya leo, siku hii ya leo, siku hii ya leo, siku hii ya leo, kwa tone la nguvu zako, kwa tone la nguvu zako, kwa tone la nguvu zako, uninyunyuzie maji, uninyunyuzie maji, maana nipo kwenye ukame, nipo kwenye ukame, nipo kwenye ukame, ili matarajio yangu yarudi kwa nguvu, yarudi kwa nguvu, yarudi kwa nguvu, kwa jina la Yesu. Nyosha tu mkono wako mmoja juu, wa kulia weka kwenye moyo wako. Nasikia nikwambie maneno haya, nasikia tu nikwambie maneno haya usiku huu wa leo. Mungu hawezi kukusahau. Makarabasika ya basha. Kuna mtu Mungu ananiambia nimwambie neno hilo, na hata ninapolizungumza hili neno kuna kitu kinafanyika ndani ya moyo wako.
Nakuona ukiwa unasali. Ninakuona ukiwa unasali. Ninakuona ukiwa unasali. Na kati ya maombi yako ambayo Mungu ananipa kuyasikiliza muda huu, unamuuliza Mungu, ni lini hitimisho nitaliona? Ni lini hitimisho nitaliona? Ni lini hitimisho nitaliona? Lakini Mungu ameweka neno ndani yangu nikwambie, Mungu hawezi kukusahau. Nitalitamka hili neno mara saba. Nitalitamka hili neno mara saba. Na kuna operation ya Roho Mtakatifu, na kuna operation ya nguvu za Mungu itashuka ndani ya moyo wa mtu. Mara ya kwanza, Mungu hawezi kukusahau. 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 Mara ya pili, mara ya pili, mara ya pili, mara ya pili, Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukusahau. Mungu hawezi kukusahau. Ninamuona mwanamke mmoja. Ninamuona mwanamke mmoja. You are crying. Na kuona ukiwa unalia. Ninakuona ukiwa unalia. Ninakuona ukiwa unalia. Na unataka ufanye maamuzi. Unataka ufanye maamuzi. Sikiliza sauti ya Mungu aliyoiweka kwangu siku hii ya leo. Isikilize hii sauti. Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau. Hayo maamuzi hayatakuvusha. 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 Mara ya tano, mara ya tano, mara ya tano, mara ya tano. Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau. Mungu ananiambia alikuweka kwenye mchakato wa kufa, ili mbegu yote ni lazima ife kwenye ardhi. Ili mbegu yote ni lazima ife kwenye ardhi. Ili mbegu yote ni lazima ife kwenye ardhi. Ikishakufa kwenye ardhi, ikanuka kwenye ardhi, hiyo mbegu hutoa mche. Hiyo mbegu hutoa mche. Hiyo mbegu hutoa mche. Mungu ananiambia ulikuwa ni msimu wako wa mbegu yako kufa kwenye ardhi. Ilikuwa ni msimu wako wa mbegu yako kufa kwenye ardhi. Ulikuwa ni msimu wako wa mbegu yako kufa kwenye ardhi. Ni kweli upo kwenye aibu. Ni kweli upo kwenye aibu. Anaona watu wanne, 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 wanne. Hao watu wanne, Mungu ananiambia muda wao umeisha, na lile jiwe liliokuwa limekaa mbele yao, jiwe la aibu, alikuwa kwa ajili ya kuwamaliza, alikuwa kwa ajili ya kuwamaliza. Ilikuwa ni jiwe kwa ajili ya kuwaimarisha, ilikuwa ni jiwe kwa ajili ya kuwaimarisha. Nalitoa mara ya kwanza, nalitoa mara ya kwanza, nalitoa mara ya kwanza. Ananipa neno la Raheli. Raheli hakuwa anazaa. Biblia inasema Mungu akaviringisha jiwe la aibu la Raheli. Ninaona kuna Raheli hapa, jiwe lake la aibu linaviringishwa kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara. Usifunge hiyo biashara, usitoke kwenye hiyo biashara. Karabashokora rabosikama ikorobosanda jandarabosa korikotaya. Mara ya tatu, mara ya tatu, mara ya tatu, jiwe la aibu linaondolewa. Ndani yako yuko Yusufu, ndani yako yuko Yusufu, ndani yako yuko Yusufu, ndani yako yuko Yusufu, ndani yako yuko Yusufu. Yusufu atakaye kutambulisha, Yusufu atakaye kutambulisha, Yusufu atakaye kutambulisha. Ndani yako yuko Yusufu. Raheli, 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 Lecho, kuna Yusufu ndani yako, kuna Yusufu ndani yako. Na Yakobo anamsubiria Yusufu. Lea sio chaguo la Yakobo, Lea si chaguo la Yakobo. Nyosha mkono wako wa kushoto juu.
Macho yangu yamefunguka ya ndani, na naomba na wewe prophetically, naomba na wewe prophetically. Kuna watu walifanya maamuzi na wewe ndio ulikuwa the first option, wewe ndio ulikuwa chaguo sahihi lao, iwe ni kwenye kuolewa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye engo yoyote. Lapo sandaya liboboboza rabababaze ribobobosha rababababaze rababababaze. Mungu hawezi kukuacha njiani. Mungu hawezi kukuacha njiani. Maana huyo Yakobo ametoka safari ndefu, sio kwa sababu ya Lea. Yakobo hajatoka safari ndefu kwa sababu ya huyo aliyepandishwa cheo badala yako. Yakobo hajatoka safari ndefu sio kwa ajili ya hiyo kampuni iliyopewa badala yako, sio kwa ajili ya iko kilichotokea. Lea amepitishwa ili kanuni ya mchakato ikamilike, ili kanuni ya mchakato ikamilike. Sikia Raheli, usilie tena, usilie tena, kwa sababu miaka 14 ya kusubiria imeisha. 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 Ninaona watu tisa, watu tisa, majina yao yanaandikwa kwa upya ofisini kwao. Majina yao yanaandikwa kwa upya ofisini kwao. Majina yao yanaandikwa kwa upya. Majina yao yanaandikwa kwa upya kwenye biashara, yanaandikwa kwa upya ofisini kwao. Sikiliza Raheli, sikiliza Raheli. Ni kweli Labani amemtoa Lea. Ulipaswa utolewe wewe kwanza, ulipaswa utolewe wewe kwanza na sio Lea. Lakini ili kukamilisha ramani iliyoko ndani yako, ilibidi Lea atoke ili wewe uwepo. Na kwa kuwa ndani yako ndio umebeba nguvu ya Yakobo kuja kwenye nchi utakayokuwepo baadaye, kwa kuwa ndani yako ndio umebeba ofisi uliopo, kwa kuwa ndani yako umebeba kampuni ulioko, umebeba familia ulioko, umebeba huduma ulioko, ni lazima ulikuwa upitie huo mchakato, ni lazima ilikuwa upitie hiyo safari. Sikiliza neno la Bwana, miaka 14 yako imeisha, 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 imeisha. Unaondoka kwa baba yako ukiwa na utajiri. Rabasakapo janda rabasa rikorobosanda janda rabasa. Ninajua Baba anatengeneza njia masoko ya masha, anatengeneza posoko ya manda, njia kwa rabozinganarana rikanaralalalala lelelelelelele labosa.
Njia kwa ajili yangu. Oh, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili. Oh, ninajua Bwana, najua Bwana anatengeneza,
Nyosha mkono wako juu. Tulia kimya, nyosha mkono wako juu.
anatengeneza njia kwa ajili yangu, kwa ajili yangu.
Nyosha mkono wako juu.
Ninajua Bwana.
Wakati wanaimba, vyombo vitulie kabisa. Nimeona mvuke, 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 mvuke. Na nimeona mvuke mkubwa sana umetoka kwenye iko chombo, na hakuna anayeweza akauangalia ule mvuke.
Kwa sababu ni mvuke mkali sana, ni mvuke mkali sana. Na Mungu ameniambia kuna watu vitu vyao vimekawia kwa sababu vinaivishwa, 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 vinaivishwa. Na mvuko na huo mvuke ni symbolic, ni alama, ni ishara ya kwamba huu ni msimu wako, huu ni msimu wako. Hautafunga mwaka kama ulivyoanza, hautafunga mwaka kama ulivyoanza, hautamaliza mwaka kama ulivyoanza. Ananiambia huu ni msimu wako, vinaiva sasa, vinaiva sasa, vinaiva sasa, vinaiva sasa. Mabadiliko ndo hayo, mabadiliko, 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 changes, changes, changes. Kila moyo uliokuwa umemezeshwa masikitiko, nguvu za Mungu zinashuka hapo kwenye moyo wako. Wengine watasikia kama hali ya kusukuma kitu, wengine watajiona kama unakosa balance. Ni masikitiko Mungu anayaondoa, masikitiko Mungu anayaondoa. Hayo masikitiko yanaondoka, masikitiko yanaondoka, hayo masikitiko yanaondoka. Kuna wengine utasikia kama kitu kina lobo sanda rabe jikiriko roboza rabasika ndayaba jekiriko rabona rabodikia bosakara jiko rima sikini rikatarada de raboza riko raboza jenda rabosaka rabosikia rataya basa riko riboshanda rabababasikatayabo riko rabasakata. Masikitiko yanaondoka kwenye moyo wako, masikitiko yanaondoka kwenye moyo wako. Kila masikitiko, kila masikitiko, kila hali ya kuugua, kila hali ya masikitiko inaondoka ndani ya moyo wako. Haya masikitiko, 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 masikitiko yanaondoka kwenye kila eneo, kwenye kila eneo walipofunga njia zako, masikitiko yanaondoka. Njia yako imefunguka tena, njia yako iko wazi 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 tena. Masikitiko yanaondoka, masikitiko yanaondoka, masikitiko yanaondoka, masikitiko yanaondoka. Moyo wenye furaha, rabasakabosha ratikabosaka rabasakaya yekelabosa rabosokota terabasikaya teriko rabasata. Sema, e moyo wangu, beba furaha ya Mungu. Embu utamkie mema moyo wako, utamkie amani moyo wako, utamkie furaha moyo wako, utamkie mema, utamkie furaha, utamkie furaha, utamkie furaha, utamkie furaha moyo wako, utamkie furaha. Na mimi natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila kilichochelewa na moyo wako ukaugua na ukapoteza tumaini tena, Mungu akupe nguvu mpya ya kupaa juu kama tai, ya kupaa juu kama tai, ya kupaa juu kama tai. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya. Recharge your battery now. I recharge you now. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya. Roho wa Mungu ashuke juu yako tena. Roho Mtakatifu ashuke juu yako tena. Pokea nguvu mpya tena, pokea nguvu mpya tena. Jazwa na nguvu za Bwana, Jazwa na nguvu za Bwana, jazwa na uweza wa Bwana, jazwa, jazwa sasa, jazwa sasa nguvu ya kukabili kilichopo mbele yako. Sikia Joshua, Yeriko yako imeanguka. Songa mbele Joshua, songa mbele Joshua. Musa amekuachia kijiti, si kijiti rahisi. Songa mbele Joshua. Nasikia nikwambie, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Katikati ya hilo jaribu, songa mbele. Katikati ya moyo kuugua, songa mbele. Amekuamini Mungu, ndio maana amekulinda mpaka leo. Amekuamini Mungu, ndio maana amekuacha mpaka leo. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya. Wamngojeao Bwana nao watavikwa nguvu mpya, watapaa juu kama tai, watapaa juu kama tai. Pokea, pokea, pokea. Touch, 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 touch. Ule uzito kazini kwako hautauona tena. Ule uzito kwenye familia yako hautauona tena. Ule uzito popote pale hautauona tena. Rapashakatakaya rabasekea bosa rabobosakata. Pokea, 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 pokea. Ninaona ukurasa mpya. Ninaona kurasa mpya zinafunguliwa. Ninaona kurasa mpya zinafunguliwa. Ninaona kurasa mpya. Ninaona kurasa mpya. Jatara teraba korabasata. Jina lako likavikwe taji la kumaliza mwendo salama. Jina lako likavikwe taji, likavikwe taji. Laba sekanda ramasanda. Ninaona kuna jina la mtu linavikwa taji kazini kwake. Ninaona kuna jina la mtu linavikwa taji kwenye biashara. Ninaona kuna jina la mtu linavikwa taji kwenye ndoa. Ninaona kuna jina la mtu linavikwa taji, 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 taji jipya, taji jipya, taji. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akubarikie na kukulinda. Akuvike nguvu mpya. Umalize mwendo salama. Umalize mwendo salama. You are not a failure. Wewe si wa kushindwa. Anguko sio sehemu yako. Kushindwa si sehemu yako. Mungu akakupe taarifa njema mwaka huu. Ukapokee taarifa njema kabla mwaka hujaisha. Ukapokee taarifa njema kabla mwaka hujaisha. Ukamiliki vya kwako kabla mwaka hujaisha. Ukasafishwe jina lako kabla mwaka hujaisha. Milango ikawe wazi kwa ajili yako. Njia zikawe wazi kwa ajili yako. Kwa ajili yako na uliowabeba kwenye maombi. Kwa ajili yako na nyumba yako. Kwa ajili yako na ofisi yako. Receive your restoration. Receive your transfiguration. Pokea mabadiliko. Pokea urejesho. Pokea mwangaza. Pokea mwangaza. Chukua sadaka yako. Ukishachukua simama, tumshukuru Bwana. Naamini neno lako unaposema mara moja. Nyosha mkono wako hicho, nimshukuru Mungu. Nikubariki uende nyumbani kwa amani ya Bwana. Bwana akubarikie na akulinde na sadaka yako. Baraka za Mungu wasichangamani na huzuni. Ondoka leo kwenye nyumba ya Mungu ukiwa hauna masikitiko tena. Kila picha iliyoondolewa na pressure ya nje ikafest, ikakutane na urejesho kamilifu kwenye moyo wako. Furaha ya Bwana isiyochangamana na huzuni ikae ndani yako. Bwana akuinulie, Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili.
Akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuinulie uso wake na akupe amani. Amani ya Mungu ijae kwenye moyo wako. Amani ya Mungu ijae kwenye moyo wako. Be protected, be covered. Amen. Wiki ijayo tena, Mungu awabariki.